Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, leo tutakuwa na hadithi ya 8, hadithi ambayo inazungumzia uharamu wa kuimwaga damu ya Muislamu na uharamu wa kuchukuliwa mali ya Muislamu, na pia ni hadithi ambayo inazungumzia utukufu na thamani aliyokuwa nayo Muislamu na utukufu wa damu ya Muislamu na pia utukufu na thamani ya mali ya Muislamu. Hadithi ya 8, an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupigana na watu, nimeamrishwa kupambana na watu. Na amri hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ila nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, inakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kaamrishwa na Allah. Mambo yepi ambayo Allah kamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwatekeleza? Mtume akasema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupigana na watu, nimeamrishwa kupambana na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka pale watakaposhuhudia na kukiri na kukubali ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na mpaka pale ambapo atakapokiri na kukubali ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah. Na ndugu zangu, watu wa lugha wanatuambia neno hatta, hatta linapopatikana basi humaanisha alghaya, kikomo cha mambo hayo, kwamba mwisho wa haya ya kupigana, mwisho wa mambo haya ya kupambana, mwisho wa majukumu aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni yatakapotekelezwa yale ambayo yamekuja baada ya neno hatta. Yatakapotekelezwa mambo hayo, basi hukumu ya haya maneno yaliyokuja kabla ya hiyo hatta itakuwa imeondoka na imemalizika kazi yake. Ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an alipokuwa akizungumzia habari ya Nabii Musa alayhi salam, na akizungumzia habari ya Nabii Musa na Harun na wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam, akasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad qala lahum Harun min qablu, na kwa hakika pindi Musa alayhi salam alipoondoka na kwenda kwa Mola wake kwa ajili ya kuchukua sheria na mfumo mzima wa kuabudu, basi aliwaacha wafuasi wake kwa Nabii Harun alayhi salam, ili Nabii Harun aweze kuwasimamia na kuwaongoza wasiweze kuleta vurugu na fujo, na wasiweze kuwa na tafarruq, wasiweze kutofautiana na wasiweze kurudi nyuma katika itikadi walizokuwa nazo. Kwa hiyo baada ya Nabii Musa alayhi salam kumwacha Nabii Harun alayhi salam na wafuasi wake na wafuasi wa Nabii Musa, basi akatokea mmoja ambaye alikuwa akitambulikwa kwa jina la As-Samiri. Huyu As-Samiri akaleta ukorofi katika kundi lile, akafanya aliyoyafanya, akatengeneza mfumo wa ndama na kutengeneza mfumo fulani wa yule ndama kutoa sauti, akatengeneza kama umbile na kiwiliwili cha ndama ambaye yule ndama alikuwa akitoa sauti, na wakawa wanamwabudu yule ndama wakidhani ya kwamba ndiye Mola anayestahili kuabudiwa. Sasa alipokuwa akiendelea hayo na mengineyo, Allah anatunukulia anasema ya kwamba walaqad qala lahum Harun, Nabii Harun aliwaambia hawa wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam, min qablu, aliwaambia tokea hapo awali ya kwamba ya qaumi, enyi watu nyinyi, Innama futintum bih, hakika hiki mnachokifanya ni mtihani mmepewa na Allah. Huu ni mtihani jamani, msiufuate, msifanye hivyo. Wa inna rabbakumur rahman, na kwa hakika Mola wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye huruma na mapenzi ya dhati kwenu nyinyi. Fattabi'uni, fuateni mwongozo wangu, sikilizeni ninayokuambieni. Wa ati'u amri, na mnitii katika haya ninayokuelekezeni. Nabii Harun aliwaambia waache kuabudu, waache kufuata yale ambayo wanayoyafanya, yale ambayo wanayoyaabudu ambayo hayafai, ni kinyume cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini majibu yao, na ndilo ambalo nakusudia, ilikuwa ni vipi? Qalu, walisema lan nabraha alayhi akifina, tutaendelea kumwabudu huyu ndama, tutaendelea kutekeleza ibada hizi, hatuachi sisi, isipokuwa sasa tutaacha hata mpaka pale ambapo, ambayo ndiyo hii hata inayoikusudia katika hadithi, hata mpaka pale ambapo yarjia ilaina Musa, atakaporejea Musa na atakapotuelezea kwamba tusiabudu hili, tusiabudu jambo hili na tusifuate utaratibu huu na kwa nini. Atakapokuja Nabii Musa na kutupa ufafanuzi vizuri kwa nini tusiabudu hiki ambacho tumekitengeneza na kwa nini tusikifuate, akatupa sababu za msingi, basi sisi tutarejea, tutaachana na habari hizi. Kwa hiyo haya ambayo yamekuja baada ya hata yakitekelezeka, ambayo wanakusudia atakaporudi Nabii Musa na kuwakataza wao, basi yale ambayo maneno yamekuja kabla ya hata yatakuwa hayafanyi kazi, ambayo ni yepi? Ni yale ya kwamba wao wataendelea kumwabudu huyu ndama. Kwa hiyo Musa akisharejea, wao wataacha kumwabudu huyo ndama, lakini maadamu Nabii Musa hajarejea, wataendelea kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo na hapa kwenye hadithi, ndugu zangu, tukirejea, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Allah apambane na watu, apigane na watu hata mpaka pale ambapo yashhadu an la ilaha illa Allah, watakaposhuhudia na kukiri na kuamini ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, wa anna Muhammadan rasulullah, na pale ambapo watakapokiri na kuamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakipatikana hayo, basi mtume hatopambana nao, mtume hatopigana nao. Na si hayo tu, wayuqimu sala, na mpaka pale ambapo watakapodumisha swala, ikiwa sasa hawa wamekwisha kuwa Waislamu. Ina maana ikiwa si Waislamu, mtume ataendelea kupigana nao mpaka pale ambapo watakapokuwa ni Waislamu, watakaposhuhudia na kusema ya kwamba sisi ni Waislamu, watakapokiri kuwa ni Waislamu, basi mtume hatopambana nao jihadi, ataacha kupigana nao kwa sababu tayari ni Waislamu. Na hapa ndugu zangu, Waislamu wanapokuwa wanaishi, wasiokuwa Waislamu wanapokuwa wanaishi katika nchi ya Kiislamu, yani wasiokuwa Waislamu wakiishi katika nchi ambayo ni ya Kiislamu, ambayo inasimamishwa na kuendeshwa kwa taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma Waislamu wawe Waislamu na imma walipe kodi. Endapo watalipa kodi na kufuata utaratibu uliowekwa na sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wanayoruhusa ya kuishi katika miji hiyo ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wayuqimu sala, na mpaka watakapodumisha swala. Kwa hiyo tayari wakishakuwa Waislamu, kuna hatua ya pili kwamba kuswali ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke, ni wajibu. Swala ni wajibu, kila mmoja atakiwa kuitekeleza. Kila mmoja ambaye ni mwanamume aidha mwanamke mwenye akili timamu, ambaye tayari kisha baligh au baligha, ambaye tayari anaweza kupambanua na kufahamu zuri na baya, anatakiwa kuswali na swala kwake yeye ni wajibu. Kwa hiyo Mtume akasema yuqimu sala, na mpaka pale watakapodumisha swala. Si hilo tu, wayutu zakata, na mpaka pale ambapo watatoa zaka, watatekeleza ibada ya zaka. Ina maana wakiwa na uwezo wa kutoa zaka na ikawa zaka mali walizokuwa nazo zimekidhi vigezo vya kutolewa zaka, basi kutoa zaka ni lazima kwa Muislamu kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo akishakuwa Waislamu, kabla hawajawa Waislamu, Mtume atapigana nao, atapambana nao waweze kuwa Waislamu au walipe kodi. Kinyume na hivyo itakuwa ni vita mwanzo mwisho, jihad fi sabilillah. Na endapo watakuwa ni Waislamu, basi Mtume atapambana nao Mpaka wawe ni wenye kutekeleza ibada ya swala na kutoa zaka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha fa'alu dhalika, endapo watatekeleza hayo. Yepi? Endapo watakuwa Waislamu, masha Allah, na endapo wale Waislamu watakuwa ni wenye kudumisha swala na wenye kutoa zaka, asamu minni dimaahum wa amwalahum, ay mana'u minni, watakuwa wameziwia kutoka kwangu isimwagike damu yao, watakuwa wameziwia nisiweze kuimwaga damu yao, wa amwalahum, na nisiweze kuchukua mali zao. Baada ya kuwa vita imepiganwa, baada ya kuwa tumepata ushindi, zile mali zote, ngawira zile mali zote zile itakuwa ni halali kwa Waislamu kuzichukua. Kwa hiyo endapo yatatekelezeka hayo, basi watakuwa wameilinda na kuhifadhi damu yao, maana hakuna vita tena, hakuna jihadi, hakuna mapambano, maadamu wanafuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amwalahum, na pia mali haitoweza kuchukuliwa kwa kuwa tayari wamekwisha sarenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa istithna, tumekasema illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, kwa maana damu zao zitamwagika tu endapo watafanya mambo ambayo yanapelekea damu zao kumwagika, na endapo watafanya mambo ambayo yanapelekea mali zao kuchukuliwa, hayo yatatekelezeka. Ina maana damu yao itamwagika na mali zao zitachukulika endapo watafanya yale ambayo katika sheria ya Uislamu ukiyafanya basi watakiwa kuuawa. Kwa mfano, athayibu zani, yule ambaye tayari kishaoa au kishaolewa, atakapofanya zinaa katika nchi ambayo inahukumu kwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo damu yake itamwagika, anauawa. Kwa hiyo hata kama ni Muislamu lakini akafanya jambo hili na taratibu za kisheria zikafuatwa na ikaonekana tayari ana hatia na anastahili kuuawa, basi atauawa. Na alqisas, kufanya kisasi, umemuua mwenzako nawe utauawa. Umemuua kwa makusudi, taratibu zikafanyika, sheria ikachunguza na ikagundulika kwamba unatakiwa nawe kuuawa, basi hayo yatatekelezeka. Ina maana ukifanya yale ambayo yatapelekea damu yako kumwagwa katika sheria ya Uislamu, basi hilo litatekelezeka. Na ukifanya yale ambayo mali yako itachukuliwa katika sheria ya Uislamu, basi hayo yatatekelezeka. Lakini kinyume chake, ndugu yangu, ikiwa ni Muislamu mzuri na kufanya ibada zako alhamdulillah, basi utakuwa umejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mali yako itakuwa ipo katika usalama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kusema, wa hisabuhum ala Allahi ta'ala, na hesabu zao watu hawa zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Kwamba yule ambaye atakayesema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nimemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, sisi tutakubali na tutaamini kwamba haya yanatoka moyoni, tutaamini kwa kule kuzungumza kwake bilisani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaifahamu ya siri. Allah ndiye anaifahamu ya kwamba huyu kawa Muislamu kweli au anaogopa vita, au amesema kuwa ni Muislamu lakini ni kwa sababu ya hofu tu, anaogopa panga, anaogopa mapambano, na si kwamba ni Muislamu kwa kuhofia na kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, bali anaogopa kuuawa. Allah ndiye anayefahamu yaliyoko moyoni. Kwa hiyo hesabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa huyu anaswali lakini kuswali kwake kumbe udhuhana, sisi tutamhukumu kwamba anafanya ibada kutokana na yale tunayoyaona kwa kuyashuhudia, lakini asiri anayafahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda anaswali lakini bado ana janaba, hajaoga. Huenda anaswali lakini hayupo katika tahara. Huenda anaswali lakini hakutawadha. Haya ya siri ambayo sisi hatuyajui, hatuwezi kuyahukumu. Na vile vile funga, hata funga ni hivyo. Kuna yule ambaye anafunga lakini kumbe alikunywa maji, kumbe alikula chakula, anafahamu mwenyewe kwamba hana funga, lakini sisi hatuwezi kusema mtu huyu hajafunga maadamu anatuthibitishia kwa ulimi wake kwamba amefunga, yuko katika saumu. Na hivyo hivyo anayetoa zaka, ikiwa anatoa zaka kwa ajili ya Allah lillahi tabaraka wa taala, basi itakuwa ni kheri na ndiyo jambo ambalo linalotakiwa. Ila akifanya yote haya kinyume na Allah, akafanya kwa kujitetea tu ili aweze kuonekanwa kuwa ni mtu mwema, kumbe kinyume chake aliyoko moyoni ni mambo tofauti, Basi hesabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye anayetawalia na kuyasimamia mambo ya siri. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameipokea al-Imamu al-Bukhari na pia ameandika al-Imamu Muslim, wote katika sahihi zao. Ndugu zangu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tunayasikiza na kufuatilia utaratibu wa hadithi hizi, na pia tuweze kufaidika na kunufaika na kuelimika kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.